So sasa hebu nikuulize sasa, wewe unataka dem, unataka kijana ama mwenye tu atakuja?
Oh, mimi nataka poa sana.
Sasa of course we have had King'ori kwa channel yetu before, ametuelezea story yake ya being an intersex person, tukaongea story yake. So leo tuko hapa na wewe tena, unafeel aje?
Na feel poa sana. Na feel honored. Yeah.
Wow, so karibu sana. So of course today we wanted to talk about life yako sasa after umeendelea, after story yako, kama uko na dem, are you dating, ama uko na boy, ama like what's going on?
First of all, mi kwanza saizi nimefurahia sana. Unaona venye nimechangamka leo. Siku zingine sikuangi nimechangamka as in kwa sababu as in somehow as in kuwa depressed na vitu kama hizo, but saizi nimechangamka sana.
Yeah.
Cause tangia nitoke hapa wakati tuliingia nilikuwa hapa na nyinyi, as in kuna watu wengi sana wameni DM, wengine wamenipatia words of hope na vitu kama hizo, wengine wanani encourage, wananitia nguvu, wananiambia as in kuwa hivyo sio mwisho, unaona? So mimi kujitokeza naona imeni benefit sana, unaona? So ninafurahia sana kwa mafans wako. By the way ni wengi sana. By the way, napatanga tu nimetoka kwa Wainaina, nimetoka kwa Wainaina na feel too honored as in kukuwa na nini na mafans wako bado wananisupport. Yeah, na bado kuna wengi wamekuja wameniambia, oh, mi nilipata story yako kwa Wainaina and tu nika feel like kuna mahali naweza saidia. Na wamenisaidia sana. But hata kuna mwingine aliniconnect na daktari. Yeah, very soon nitakuja kupatiana hiyo story kwa sababu ndio tunaendelea na daktari saa hizi. So niko na furaha sana. Na nikasema saa hizi at least umenifanya at least nimeweza kugrow mpaka kwa YouTube, for my YouTube channel. Saa hizi naweza ringa at least niko 1000 plus, unaona?
Woo, angels nyinyi wa true. Yeah.
Yeah, so ndio maana hata saa hizi niko na furaha. Na najua hata kufikisha hata 10K as in si kitu ngumu nikiwa katika hii familia, unaona?
Yeah.
Nikajiuliza by the way, nikasema kuna ile hali unajua mi by the way mi I'm a Christian na mi hupenda sana sana kupeana as in examples kutoka pia kwa Bible, na nikasema by the way si kuna ile time Yesu aliponya watu 10, si ndio? Ni wangapi walienda kushukuru? Ni mmoja. Out of 10, mmoja ndio alienda kushukuru, unaona? So na mimi nikasema lazima nitashukuru. Na nikasema lazima as in nikujie na gift. Na mimi kuna gift hapa before tuendelee.
Wow.
Ndio iko hapa hivi. Yeah. Apart from kuwa na ile hali as in kufanya tu vibarua kadha kadhaa, kasema tu nijinyime tu nikuje tu nikusurprise hapa hivi.
Oh my God.
Yeah. Kwa kunifanya venye kunifikisha penye nimefika saa hizi, nimeshukuru tu. Yes.
So nafaa kufungua hii gift hapa. Kai aki wa mi aki sijui nishaipatiwa gift kweli. Imeandikwa kai wa this is so nice guys. Hebu ona.
Yeah.
Hey producer, what do you think? Ni open gift. It's okay nikifungua hapa saizi?
It's okay, it's okay. Yeah.
Haya, nishikie hapa.
Yeah.
Oh my God. Wow. This is so ni nini ndio iko hapa ndani?
Wewe fungua tu.
Wow.
Yeah. Nikasema wacha tu as in nijinyime tu kiasi, at least nikusurprise, ni ile hali ya kushukuru tu kwa sababu naona as in umenifikisha pahali mbali sana. Yeah.
Oh, wow. Thank you so much.
Yeah. Yeah.
Asante guys.
Nikasema tu
Umeletewa keki.
yeah.
Asante.
Nikasema tu kwa uwezo wangu, nikasema nikusurprise tu namna hiyo sasa.
Yeah.
Yeah, na niseme tu nishukuru pia kwa mafans tu.
Wow.
Na najua wataendelea tu kunisupport, mnisupport tu kwa sababu kuna kazi nafanya pale YouTube na kuna wengi pale wamenisupport. Endeleeni kunisupport. Hata sasa mimi nifikisha as in above 10K na nitashukuru sana.
Yeah.
I think Bado tutakuja kusherehekea hiyo, nitakuja na gift ingine, pengine itakuwa kubwa kiasi.
Wow, pia mi nafaa kukugift sasa. Thank you so much guys. Hii tutakata keki baadaye. So of course saizi nataka tuendelee kupiga story na wewe. Thank you so much na appreciate keki. Tutakula baadaye wasee. So of course wasee walikuwa wanataka kujua like wewe sasa umeplan kuanza kudate ama like do you have someone right now?
Okay, for now sina, na kuna time nilikuwa nimesema as in saizi sitaki mambo na dating, mambo na relationship, but at least kuna watu wamekuja as in kwa DM, kuna watu wengi wamekuja kunicomfort, kunipatia words of hope, vitu kama hizo. At least naweza feel now kuna watu wananipenda, unaona? So hata nikienda pale hivyo na feel as in okay, naweza taka kuwa in a relationship. So mimi saizi sina, I'm not in a relationship, I'm not dating, but I'm planning to date from now now.
Hey, una plan kudate?
Na plan saa kudate, but ninataka mtu ambaye atakuwa serious.
Ehe.
Najua watu wengi wanaweza kuja tu hivyo na majoke joke hivyo, but mi saizi nataka mtu ambaye ako serious, na hapo najua nitaangalia vizuri sana.
So sasa hebu nikuulize sasa, wewe unataka dem, unataka kijana ama mwenye tu atakuja?
Oh, mimi nataka dem kwa sababu kuna kitu as in nimekuja kugundua, unaona?
Aha.
Nimesema kuna time nitakuja kuchapa story na mambo ya daktari. So last time nilikuwa nimesema I'm 80% man, unaona? So kuna time saa tulienda na daktari nini, akaniambia so kulingana na ile age niko, at least naweza decide ile as in ile part nataka kuwa.
Yeah.
As in ikaonekana niko 80% a man, so kuna zile dawa na sindano nafaa kuwa natumia za kuboost nini hormones. Sasa hormones zikuwe like nikuwe like 98% nini man.
Wow.
Yeah, so mimi nina plan kudate a girl actually. Yeah.
So sasa type yako ya dem ni mwenye anakaaje? Light skin, dark skin? Unajua by the way nasikianga vijana ati oh, mimi nataka dem mweupe but si mweupe sana, nataka dem ako na ass, sijui ako na maboobs. Sasa wewe unapenda mgani? Unaweza ukazima hiyo nini simu inaishinda ikilia.
Sana sana sana. Mi vile ningesema sana sana si kuangalia light skin sijui dark skin. Mi sana sana nataka mtu ambaye ataniheshimu, mwenye atanirespect venye niko, na mtu ambaye atanielewa na naelewe shida zangu, unaona? Kwa sababu ukiingia kwa relationship, as in end up kuwa in a marriage, as in unaona itakuwa huyo ni mtu wako wa lifetime sasa. As in lazima akuwe amekuelewa vizuri. Kwanza nielewe vizuri, as in sasa ndio tutaweza kuendelea. But sana sana wewe ukiwa hapo hivyo ukiona uko dark skin pale hivyo black beauty pale.
Ah, unataka ka black beauty.
Na akuwe si mrefu sana, as in akuwe mfupi, mdark.
Hiyo ndo type yako.
Hiyo ndio type yangu sasa.
So
'Cause unajua hata mi si mrefu sana, siwezi taka mtu mrefu.
kukuliko.
Yes. Yeah.
Okay, so sasa like wewe una expect huu msee akikuja kwa life yako utamwambia like immediately venye uko ama utangoja ndo umwambie baadaye?
Nitamwambia na actually mwenye atakuja mpaka as in, watu wengi najua watakuwa wamepata as in nini, wamekuja kwako wakaona hii kitu pengine watanitafuta, unaona? So kama nitapata mtu as in nje ya mwenye as in amepata message nini, amepata hii video, as in lazima nitamwambia. Okay, most of my relationship zimefail kwa sababu ya kukosa kuwa open, unaona? Like nasema nitaambia mtu wakati relationship itakuwa strong sasa, unaona? Hapo ndio nilikuwa nimefail na nikaona makosa yangu. So the first thing kuambia mtu nitakuwa namwambia okay, I'm intersex, niko hivi na hivi, kama tu atanipenda anipende. Saizi nimeanza nimejikubali kabisa ile ya kabisa.
That's nice.
So sijali kama hasa wewe utanipenda ama mwenye atanipenda atanipenda tu venye niko. Yeah.
Wow, na sasa nikuulize venye unavaa. Sasa we uta change ama what's going to happen?
Yeah, nitachange. Actually nitachange kwa sababu okay, mi nimekuja kugundua pia kwa sababu kuna watu wengi wameni DM, wamesema as in, okay, hawakuwa wanaelewa watu kuhusu Watu ambao ni wa intersex, unaona, saizi ndio wameweza kuelewa, kwa sababu pia pale kwa channel yangu nimeweza kuaddress hiyo kitu sana, nimeenda nikichukua maoni ya watu vile wanaichukulia, unaona. As in, hiyo ndio ilikuwa inanifanya ni come out hivi at least, kwa sababu nilikuwa nataka kufanya awareness watu, nichukua attention ya watu, niwaonyeshe ya kwamba kuna watu ambao ni intersex, unaona, tupo na tunafaa kupendwa na kupewa ile heshima ambayo tunavaa, yani tunastahili. So si kumaanisha niko hivi nitakaa hivi. So after kumaliza hiyo awareness vizuri, as in saizi niko up to viongozi na nini, at least tuone kama tunaweza pata third gender, vitu kama hizo, watu wanaweza kutu represent pale kwa mbunge nini, vitu kama hizo, masinani na nini. So after saa vitu kama hizo zote, mi nitarudi tu kuwa nini, chali. Although by the way, hata ukiona boobs hazikuangi ati kubwa sana, ati kubwa ni venye nini supporting document cover, si ndio inaziba.
Supporting document cover ndio inafanya zikuwe hivyo.
Yeah, so na niliambiwa so as in hiyo nikianza kutumia hizo madawa za hormones at least zita reduce hivyo. So mi saidi nimeanza juu nimeanza kupata knowledge na nini, so I'm proud of myself. Yeah, ninafurahia kuwa venye nipo sasa.
Wow, that's so nice. Like pia mimi ujue like I'm learning so much from that. You know, juu watu wengi sana hawajui kuko na madawa zenye zinaweza zikakufanya your male parts like zikuwe so, yeah, ina boost, inafanya hiyo ingine inakuwa suppressed.
Yeah. Na boost. Yeah, ziko hizo ni dawa za hormones.
Eh.
So ukishatumia hizo, like kuna zile za injection na zile za pills. So unaweza tumia, alafu sasa immune yako as in unaiboost sasa. So unaweza kuwa as in kama ni I'm 80% man, as in male, as in a boost up to 90, 98%. Na hiyo ni sawa na kusema it's like you'll become almost 100% man.
Yeah, wow, that's so nice.
Yeah.
I'm happy for you. I'm happy that mtu ali reach out, sasa uko na daktari, you're doing all that na uko ready kudate. Like that's so impressive.
Yeah.
You know? Hey, because ulikuwa umekaa how long bila kudate?
Yeah. Ah, yeah. Naweza sema 2 years.
Wow.
Yeah, 2 years.
Hiyo ni kitambo by the way.
Yeah, ni kitambo, ni 2 years. Yeah. But kuna time ilikuwa imefika, okay, napata ma relationship, but nilikuwa naogopa nimwambie kama niko intersex ama siko intersex.
Yeah.
Unapata sasa nina avoid tu hiyo relationship, inaenda tu hivyo. But now I'm happy venye niko, venye tu watu wameanza kunichukulia pale nje. So venye as in watu wenye wanaongea ubaya wangu ni wachache kuliko wenye wanaongea uzuri wangu.
Yeah.
So watu wengi wananiambia tu niendelee tu hivyo kueducate watu. By the way, watu pale nje, by the way, unapata na mtu ajui kama hata as in kuna watu who exist. Hata mwingine nilikuwa ninamuuliza pale hivyo akasema pengine kama kunao pengine anatumia nguvu za kishetani.
Ni kweli.
Ako pale tu hivyo mpaka unashangaa, unacheki.
Ah.
But mi kureach up na watu, as in kuchukua maoni yao na nini, pia mimi nimpatie hiyo courage sana. Na ninafurahia bado nikielimisha watu. Na najua as in tutaendelea hivyo, pia government nao itaingilia na tuweze kusaidika pia.
So sasa nikuulize, next time maybe tukifanya shoot ingine mimi na wewe, maybe uko na demu ushapata. Sasa si utakuja kama umevaa tu kama kijana hivi. Wase waone the other side of you. Ama mtakuja wote kama mmevaa tu, utavaa hivi.
Hapo tutaagree na yeye. So kama nitapata, tutaagree na yeye. By the way, naweza change as kulingana na venye sasa. Unajua sasa yeye akinikubali tu venye niko, ninaweza change na tunaweza endelea mbele.
Yeah. Wow, me I'm so happy. Thank you for the gift. Asante kwa kukuja kwa show. Asante kwa kuongea na sisi. Like at least people now know you're ready to date and that's a very nice thing. You know, it's a step forward. So guys, mniambie what you think of this story ya King'ori na yeye kumove forward, na of course ametupatia keki, so tutashare baadaye. That's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.